Leo ma haddu ilmi tasawufi, ma haddu
Ilmi tasawuf.
naona hamna neno Uniongezea mwangaza, Mungu akulipe. Naona mipango hiyo. Ma haddu ilmi tasawufi, ndio
Ndiyo.
Anachoona sasa hivi kwa mpango huu hapa, madirisha tinted nitatoa, akili inafanya kazi sawa eh? Asema ma haddu ilmi tasawufi, sawa eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Nini maelezo ya elimu ya tasawuf? Katika yale mabadi 10 tunaanza la kwanza, alhaddu, sawa eh? Kwa maana ya taarifi au maelezo au definition eh? Mahaddu ilmi tasawufi, ni yepi maelezo ya elimu ya tasawuf? Mtu akitaka kukuuliza kitu, hii inaitwa taarifi eh? Na ina maana yake, inshallah tutaona kule. Lazima kitu kwanza ukijue, ili ukitaka kukieleza ukielezee, ukitaka kukipandisha ukipandishe. Kule amesemaje faida za taarifu, za sherhe na taarifu, kama unakumbuka Hamza, kuna vitu kama vitatu vya msingi pale.
Yamna dukhulu al-mahdud ghairi al-mahdud fi at-ta'rif wa yamna'u khuruja ghaira al-mahdud an at-ta'rif.
Haya, Mungu akujalie.
Amin.
Yaani ukikijua kitu kimaelezo unakiwekea mipaka, unakiwekea ili kingine kisiingie na chenyewe kisitoke kwenda kwa sehemu nyingine.
Mipaka.
Hiyo nini kichwa? Ukamuelezea mtu maana ya kichwa, basi mkono hautoingia katika maelezo yale, na kichwa hakitoingia katika maelezo ya nini? Ya mkono. Mmenifahamu vyema
Ndio.
vizuri kabisa eh? Ndio maana yake moja.
Ndio.
Lakini ya pili ni kukiweka nafasi yake ya kama kitukufu kibaki katika utukufu wake, kama kitwevu kibaki katika utwevu wake.
Ndio.
Unio ni vizuri leo eh? Weka juu ya meza hapa, wala inumize. Mimi nina macho mema sana bado, niko vizuri. Umri umeenda, lakini mimi mwenyewe bado niko fit eh. Mkiniua macho mtanipeleka CCBRT. Hapo utarudi umeme sasa hivi. Shetani tushamsema. Tumeelewana eh? Kuna watu wanakosea kabla ya kukijua kitu wanakihukumu. Yale ni makosa. Kijue kitu alafu ndo ujua hukumu zake, kama inavyosema balagha, sawa sawa eh? Au mantiki, swawirisha kisha swadikisha. Kuna atasawur na atasdiq.
At-tasdiq.
Kwanza swawirisha, tupe picha ya kitu kilivyo, alafu tupe hukumu ya kile kitu. Leo utasikia mtu anauliza nini zina, anakwambia haramu, kafeli. Nini maulidi? Bid'a, kafeli. Ma huwa almaulidu, tueleze maulidi tuyaone, kisha nini hukumu ya maulidi? Sawa? Kwa sababu alhukmu yaduru
Illa.
ma'al illa. Alhukmu yaduru,
Ma'al illa.
hukumu inazunguka pamoja na sababu. Hakuna kitu kikawa halali bila ya sababu ya uhalali, na hakuna kitu kikawa haramu bila ya sababu ya uharamu. Kwa hiyo kabla ya kukiharamisha kitu au kukihalalisha kitu, tupe kwanza kile kitu kilivyo tukijue, alafu tutafute sababu ya kukipeleka uharamuni au uhalalini.
Mnanielewa nyi watoto?
Tunakuelewa shehe.
Msiwe kama wale ambao hawajakaa madarasani huko. Ma huwa almaulidu bid'a. Haiwezekani maulidi bid'a. Tupe hili ya maulidi ya ubida. Kwa hiyo tupe kwanza maulidi tuyajue maulidi ni nini. Sisi tukisema maulidi ni mkusanyiko wetu ambao ndani yake unakusoma Qur'ani, unakusoma dua, unakumswalia mtume, unakumsifu mtume, kuna mawaidha, kuna chakula. Hebu niambie katika mkusanyiko huu kuna sababu ya kimoja kikawa haramu? Qur'ani haijasomwa?
Nimesoma.
Dua hazijasomwa?
Nimesoma.
Mawaidha hajatolewa huko?
Nimetolewa.
Mtume hajasifiwa kwa madufu?
Sifia.
Watu hawajakula? Dua ya mwisho haijafanyika? Watu hawajawahi kukusanyika? Sasa ubida huu kwa una lako. Kwa hiyo kwanza jua kitu ili kiingie katika mipaka yake, alafu tuchunguze tunaingiza katika ipi miongoni mwa hizo ahkami za uhalali na uharamu zile tano. Alhukmu
Alhukmu wajib.
imba
Alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima ma'a sahihi mutlaqan wal fasidi min aqidin hadhani au min abidi.
maa Umeona hapo umeweka maboga pembeni, vimetoka hivyo vitu hukumu hukumu. Amza wewe unaitwa nani? Amini, kichwa umejaza maboga tu na wachezaji wa mipira. Huyu unamuona huyo ndo Mavambo huyo. Mavambo mzee anapata hela huko. Anarukaruka na kichupi kile dakika 90 anapata hela. Uona kauka mishipa kwa kushangilia. Nini bwana? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kabla ya kukihukumisha kitu kiswawirishe kihadi. Naelewa kama nachokisema?
Ndio.
Kwa hiyo nini maelezo ya hukumu ya tasawuf? Taarifu yake tunataka tujue taarifu yake ili sasa tupate kuihukumu. Sawa?
Ndio.
Ndo anasema ma haddu ilmi tasawufi, ni yepi maelezo na taarifi ya elimu ya tasawuf. Anasema wahaduhu, na maelezo yake, annahu, hakikayo, ilmun ni elimu, yurafu bihi, hujulikanwa kwa elimu hiyo, ahwalu nafsi, hali za nafsi, alhamidati, njema, wadhamimati, na ovu. Ukisoma ilmu ya tasawuf utapata kujua hali za nafsi. Nafsi gani? Hamida ni nati ya nafsi au nati ya ahwal?
Ahwali. Ahwali.
Nafsi ya ahwali.
Ahwali.
Barakakumullah.
Amin.
Lakini kaanza kusema Rusma kawapiga. Sawa? Takbiru.
Allahu Akbar.
Tukipata wanawake kama namna hii kama 100 tu hivi, dini inarudi katika nafsi yake bwana. Sawa? Kwa hiyo ukisoma ilmu ya tasawuf utajua hali za nafsi, zile hali hamida na hali dhamima. Nafsi kama nafsi ipo inazungukwa na ahwali.
Ndio.
Sawa? Hizi ahwali hizi huwezi ukazijua ila ujue ilmu ya nini?
Tasawuf.
Ilmu ya tasawuf. Ukisoma ilmu ya tasawuf unapata kujua nafsi na hali zake, hamida wa dhamima, ili uzifuate zile njema na ili uziepuke zile ahwal el dhamima. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kabla tujauliza nini hukumu yake, hapo ushajua hukumu yake ni. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Au Fadhili hujanielewa? Unawaza Mtwara? Mafhumu? Haya. Waman wadhi'uhu, waman ni wakina nani walioiweka ilmu hii?
Wadhi'uhu.
Nani alioiweka? Imewekwa na nani elimu hii?
Wavumbuzi wa elimu ya tasawuf ni wakina nani? Creators. Sawa? Anasema wa wadhi'uhu, na wawekaji wa ilmu hii, humul aimmatul a'yanu, ni maimamu watukufu. Humul aimmatul a'yanu, ni maimamu
watukufu,
al-arifuna birabbihim, wenye kumjua Bwana wao mlezi, almannani, mwenye kuneemesha mno. Haikuwekwa na wajinga wajinga, imewekwa na al-aimmatul a'yanul arifuna birabbihimul mannanu,
Allah,
mijitu wale ambao Mungu amewasifu katika Qur'ani, arrasikhuna fil ilm, shahida Allahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilm qaimun bil qist.
wa ulul ilm
Amewasifu Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran, shahida Allah annahu, mwenyewe Mungu ameshuhudia kwamba hapana mola ila yeye, wal na malaika wameshuhudia kwamba la ilaha illa, na wanaofuata wa ulul ilmi, na majana chuoni wa kuzuga la arrasikhuna, waliojikita katika elimu, sio alalimuna. Umeelewa? Wa ulul ilm arrasikhuna, na wenye elimu lakini waliojizamisha na kujikita katika ile elimu. Qaimun bil qist, wenye kusimamia uadilifu, ndio walioweka fani hii. Umeelewa wewe Wahabi hapa? Tunaye Wahabi wetu mmoja ndani. Wawadhi'uhu, na wawekaji wa elimu hii, humul aimmatul a'yanu, ni wanachuoni, ni maimamu watukufu Al-arifuna birabbihim, wenye kumjua vyema Bwana wao mlezi, almannanu, mwenye kuneemesha. Hebu sema waman wadhi'uhu, wote.
waman wadhi'uhu, na akina nani walioiweka? Wadhi'uhu,
Na wawekaji wake
wawekaji wake, humul aimmatul a'yanu, wao ni wanachuoni watukufu, alarifuna birabbihim,
wao ni
wenye kumjua vyema Mola mlezi,
mno, wenye kumjua.
wenye kumjua vyema Mola mlezi mwenye kuneemesha.
Wa masmuhu, na nilipi jina lake? Hii fani jina lake ni nini? Sawa eh? Wasmuhu ilmu tasawufi, na jina lake ni elimu ya tasawuf. Wa ilmu albatini, na elimu ya ndani. Wa ilmu alqalbi, na elimu ya moyo. Wal ilmu laduni, na elimu ya kimungu, sawa, ya kimbele manake ladun, min ladun hakimin alim, iko ilmu ya kimbele mbele kwa Mungu huko, sawa. Wa ilmu al-asrari, na ilmu ya siri. Wa ghairuha, na yasiyokuwa hayo katika majina. Wasmuhu, na jina lake ilmu tasawufi, ni elimu ya tasawuf. Ukitaka utaita ilmu ya wa ilmu albatini, na ukitaka utaita ilmu wa ilmu alqalbi, na ukitaka utaita ilmu wal ilmu laduni, na ukitaka utaita ilmu
Tasawuf batini ya mbele,
maka ilmu laduni ila alioambiwa yule Musa pale aliposema yeye anajua kidogo, akamwambia anenda utamkuta mja wetu atainahu min ladunna ilma, atainahu min, tumempa kutoka mbele yetu sisi elimu, ndio inaitwa ilmu laduni.
ilma
Hii inakuja, umeelewa eh? So ilmu mchezo mchezo, na ndio maana Mayahudi hawaitaki, kwa sababu ni ilmu ambayo inakuja kusimamisha hasa ihsan, na daraja kubwa sana ya ihsan. Anytime you'll be yani katika caution, attention, Sawa eh? Tizama wewe, mimi nikiwa sipo hapa na nikiwepo, huoni tofauti unavyojihisi wewe?
Ndio.
Eh? Ndio elimu hii hapa. Ukiwa na elimu hapa inakutengeza vile kwa Mungu na kwa wakubwa zako. Kuna watu leo wanatutaka tukiwa na mashehe zetu tuonekane tumekaa na washikaji zetu tu. Sawa?
Ndio.
Shekhe unampa nafasi yake kubwa kuliko ya baba. Shekhe ana nafasi kuliko baba, shekhe wako. Lakini huwezi kuambiwa hilo isipokuwa ufundishwe na watu wa tasawuf, na watakwambia kwa nini. Mmoja katika aimatul ayan alitembelewa kwa wakati mmoja na wazee wake wawili kwa mpigo, mmoja shekhe wake, mmoja babake mzazi. Akaambiwa babako kaja pale, na shekhe kashuka. Akauliza shekhe kafikia wapi? Kamba shekhe kafikia anashuka Magufuli, baba anashuka feri. Akaenda kwa shekhe kumpokea. Watu kamwacha babake, kaenda kumpokea shekhe wake. Akaulizwa akasema naam, kwa sababu babangu kanitoa akhera kanileta duniani, lakini shekhe ananitoa duniani anarudisha akhera.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umehifadhi vitunguu hayo hujui. Babangu kafanya fanya kajipambanisha kanitoa akhera kanileta huku katika uwanja afisi. Ndio umuhimu wake, mzee kanileta duniani. Lakini shekhe anapambana sana, ana kunirudisha akhera vizuri. Kwa hiyo huyu muhimu sana, kwa sababu huyu ndio alifanya mimi nimjue baba ni nani.
La ilaha illallah.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini man alladhi qala li dhalika
Ihsana
Allah subhanahu wa ta'ala.
man alladhi allamani bi anna dhalika qalahu ta'ala ay sheikh.
huwa al-ustadh.
Idhan man huwa ahammu baina almuhimmain? Ay sheikh. Fahimina ya jamaa.
Naam.
Leo kinachofundishwa duniani tuwadharau mashekhe zetu, tuwatukane,
La ilaha
na watu wote tumelikubali hilo, wote maal asafi shadidi tumelikubali kwamba shekhe hana maana yoyote, maskini ya Mungu.
la ilaha.
Shekhe aonekane kama mwalimu wa kawaida. Huyo mwalimu ana nafasi yake, sikwambii shekhe. Watu wawili hawa wakubwa sana duniani, tabibu na mwalimu, daktari na wanatakiwa waheshimiwe sana. Je, shekhe?
Muallima tabiba
Innal muallima wa tabiba la idha huma, endelea mbele.
Kilahuma la yansahani lam yukrama.
waqna li jahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba.
Mungu akujalie. Hizo beti alikuwa anahifadhi zamani ali hizo. Basi akikaa kwenye kahawa anaimba hizo. Katuna.
Miaka 20.
Sawa eh? Shehe wakata yumo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Daktari kwa sababu anacheza na mwili wako, usimdharau. Le? Na washangaa watu wakisema Dr. Janabi wanacheka, wanaona vichekesho. Anacheza na mwili wako Janabi. Anacheza na neema kubwa katika neema zako. Asiha. Asiha, Mtume anasemaje? Siha ndo neema kubwa. Sawa? Man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya biasriha. Hadithun sahih.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuamka miongoni mwenu asubuhi na amani ya mambo yake, aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi, lakini ana afya katika mwili wake, wala huqutu yaumihi, na Mungu amemruzuku mkate wa siku ile. Mambo matatu haya, kaannama hizat lahu dunya biasriha, kama vile amepewa dunia yote. Talatul umur wa thalathatu khisal. Afya imo hamna? Na ni namba ngapi? Afya namba 2 kabla hata ya kula. Awwalu shay'in amani. Amani ina nguvu zaidi kuliko afya, na afya ina nguvu kuliko kula. Ndio hata katika tukikaa kikao cha nini?
Kati ya sijida mbili tunaomba nini? Afya. Allahu akbar, unasemaje? Waafini waafu anni. Usiache kuomba afya. Waafini, ile afya kwa ujumla wake, nipe afya bora, niondoshe afya chafu. Ndio afini waafu anni. So nisamee, nipe afya bora, niondoshe afya chafu. Tumeelewana eh?
Ndiyo.
Haya. Kwa hiyo tunazungumzia walioiweka elimu hii eh? Tukaja kuzungumzia jina lake. Wasmuhu ilmu tasawufi wa ilmu albatini wa ilmu alqalbi wa ilmu laduni, tumekutania katika Qur'ani eh? Wa ilmu alasrari, ilmu ya siri, asrar, yani asrarul qalbi wa ruh.
Sheikh, samahani, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Hapo ulikuwa umeelezea wanawazuoni
Al-ayan, aimatul ayan.
na ukatolea mfano huo wa shekhe na baba. What if baba yako ndio shekhe wako kwenye that incident, kwamba ndo kakutoa duniani alafu
Mambo hiyo bahati kubwa kama mimi hivi yani. Kama mimi hivi, shekhe wangu ndio baba yangu, shekhe wangu ndio mama yangu, mimi na mtihani huo. Ndio inazidi sasa tena ile indhimam. Sawa eh? Na ndio maana umeona mimi babangu mpaka amekufa sijawahi kumuita baba hata siku moja. Sijawahi?
Mwite baba.
Sikumbuki. Baba. Yaani neno baba mimi sijatamka kwa babangu. Muulizeni hata mamangu yuko pale kwa hai bado. Na dada yangu yule pale. Wote. Tumemuita shekhe, tuanze tumemuita ustadhi, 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 ustadhi. Mwisho mwisho huku tukaja shekhe, shekhe, shekhe.
Tena shekhe alikuwa hataki.
Tena shekhe alikuwa hataki, alikuwa anapenda ustadhi eh? Sijawahi kumuita baba. Sio kwa kudharau, katika vile vyeo vyake viwili, kimoja kimefunika kingine. Ndio maana yake. Sio kwamba sikumuita baba kwa kudharau lile jina, hichi kimoja kifaje? Na hivi ndio inavyotakiwa. Hata mwanao akiwa shekhe, mwanao akiwa anakufundisha mwite shekhe. Mimi pia babangu mpaka anakufa ananiita shekhe. Umeona ilivyokuwa? Akikaa huko na wakeze ataniita Walidi. Lakini hivi mbele aniti Walidi, hajaniita hapo Walidi. Na akitaka kukuagiza wewe akuagizi nende kwa Walidi. Wewe Sultan kisha kwambia siku moja hivi nenda kwa Walidi. Anakwambia nenda kwa Sheikh Walidi. Aniita Sheikh. Wa atu dhu haqqin kulla dhu haqqin. Sawa? Anzilu nasa, usilete uswahili tena. Kwa sababu wewe ndo baba yake na mwanao ndo shekhe, unamkatakata jina. Unamkatakata jina ni shekhe huyu. Huyu ni hata wazungu. Mzungu mwanawe akiwa dokta amuiti jina, anamuita dokta. Sasa wazungu watushinde, watuchukulie Uislamu wetu sisi. Lakini wewe tena rafiki yangu, da, sisi tena ndio wabaya sana Waswahili. Hata mtu uliosoma naye wewe ukidurumka akiwa kama hivi anakaa mbele za watu, oya Walidi, kisa mmesoma wote darasa la 7. Uswahili huo bwana. Ina sense? It makes sense kabisa.
Shekhe kama yule uliosoma naye ana adabu sana yule Juma.
Nani? Juma yule. Nimetoka darasa la kwanza mpaka 7. Mimi nashukuru wako wengine, watu wengine. Siku moja nilikasirika kidogo, nikamwambia mtu anasema, yule mwenzetu sana. Nikamwambia sema mwenzenu katika nini? Sisemi mwenzetu sana tu yote. Haiwezekani. Ni mwenzenu wapi? Tulisoma wote inatosha. Wao wengine mimi sio mwenzenu, nishawaacha huko.
La ilaha illallah.
Sawa? Wakati mwingine so la fakhra, nilisema hivyo taaliman, kuwasomesha watu. Isibaki ikawa hicho cha kipengele kimoja ndio kivunje kilichokuwa sasa. Kisha kuwa mtu rais ni rais. Hata mama yako, Mama Samia, watoto wake wote wanamuita nani? Rais, mheshimiwa rais. Sawa? Mheshimiwa mbunge, mpe nafasi yake. Mheshimiwa Mheshimiwa Sheikh wa kata, Mheshimiwa Mufti, mheshimiwa.
Mheshimiwa Shekhe wa kata.
Sawa? Haya.
Unaipenda? Sawa sawa. Usipojisema watu hawakusema. Tunaendelea eh?
Ndio.
Mimi sio siri, hamna kitu kinachoniudhi kama watu kuwashusha watu daraja. Mbaya sana. Inanikera, sisemi tu, lakini usimshushe mtu daraja yake. Mpe nafasi yake. Kwa sababu kai kwa na Mungu, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ule kazi katika utume, lakini Allahu yaj'alu haythu yaj'alu doktoratahu. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu kadha wa kadha. Mungu anajua. Warabbuka yakhluqu ma yasha'u yakhtar.
Wayakhtar
Ndio mwenyewe akasema anzilu nasa.
manazil.
Aliwahi kuja mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mushriki tu, mtu mkafiri mmoja huko. Sawa? Alikuja, lakini huko kwao ni mkubwa, ni kiongozi wa jamii fulani. Amujui hadithi ile. Akaja mbele za Mtume, Mtume akafanyaje?
Akasimama.
Akasimama na akawaambia maswahaba, simamieni.
Simama.
Mmoja darwesh, huyu kafiri, ambaye wewe, hadha sayyidu qaumi. Sayyidu ni bwana huko kwao, na sisi tumtukuze.
Idha atakum karimu qaumi.
Ndio idha atakum karimu qaumin, hadha karimu qaumin. Idha atakum. Sasa Mtume anakufundisha hayo, wewe huna. Akija mtu na bonge la salaba lake, lakini huko kwao lile salaba wanaliheshimu, na wewe hapa onyesha nafasi yako, simama. Ulisimamia salaba, unasimamia nafasi yake. Idha atakum karimu qaumin, hadha min adabi alislami as-sahih. Utakiwi wetu kwa sababu ya Uislamu tu. Mbona mtu mimi Muislamu. Muislamu gani? Muislamu puki. Taki mambo hayo. Kwa mimi naudhika masala, naudhika sana, na nitapenda wanangu pia muudhike kama mimi. Mwambie watu hapana, mheshimu. Sawa eh? Mheshimu. Zimeni tu, sasa tunaendelea. Tumeelewana eh? Mheshimu mtu kwa daraja yake ya huko kwao. Akija hapa mheshimu. Huo ndio Uislamu wanangu. Na hiyo uipati isipokuwa katika hii fani tunayosoma. Unaona maneno haya juzi alikuja na juzi, lakini leo yanakuja. Fani hii ndio ilmu al-asrari, inakupa siri hizo. Sifika kwa kuheshimu watu, usisifike kwa kudharau watu. Kwamba yule bwana ana heshima. Mdogo mpe heshima yake, mkubwa mpe heshima yake, wakati mpe heshima yake. Fanya hivyo, izoeshe nafsi yako hiyo, ikukate na kiburi. Hata akija mwanafunzi wako lakini mheshimu. Nani hapa nishamdharau katika nyinyi? Sawa eh? Tuwezi. Sitaki kabisa. Maana yake unajua nini? Mungu mwenyewe anasema wama khalaqtu sama wama khalaqna samaa wal arda ma bainahuma la'ibin. Hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo mbinguni na ardhini kwa mchezo. Hajaumba hata chochote kwa mchezo. Sasa wewe ukiviona vya mchezo umemdharau muumbaji wa vile vitu. Umeelewa vizuri? Jipambe kwa kuheshimu watu, usijichafue kwa kuwadharau watu. Wapo watu kwa kigezo cha Uislamu wana tabia hiyo. Achana naye bwana, achana. He, achana naye vipi sheikh? Hamna cha kuachana naye. Jishushe. Mtukuze mtu. Utampata mtu kwa kumtukuza tu, kwa mheshimu. Hakuna mtu asiyopenda kuwekwa mbele. Uelewa kingi? Tumeishia wapi? Faida. Faida. Tunaelewana lakini eh?
Ndio.
Faida qad dhakara al-ulamau, ndio eh?
Bao.
Baadhi. Qad dhakara ba'dhu al-ulamai, wametaja baadhi ya wanachuoni asharata asmaa, majina 10 lihadha alilmi, ya elimu hii. Kuna baadhi ya ulama wameifikisha tasawufi mpaka katika majina 10. Hapo tumetaja mangapi? Ilmu tasawufi, ilmu albatini, ilmu alqalbi, ilmu laduni, ilmu alasrar. Matano. Kwa hiyo kuna matano mengine mkayatafute huko. Sawa eh? Sawa.
Je.
Qad dhakara ba'dhu alulamai asharata asmaa au asma'i.
Asmaa.
Haya, wametaja baadhi ya wanachuoni majina 10 lihadha lilmi, ya elimu hii.
Wanaktafi bihadhihi alasma'i almadhkurati, wanaktafi, lakini sisi tunatosheka, bihadhihi alasma'i, kwa majina haya almadhkurati, yaliyotajwa hapa, lakini yako mengine matano huko eh? Anamalizia faida akisema waalam, na jua, anna tasawufa, kwamba hii elimu ya tasawufi hii lam yu'raf, haikujulikanwa, bihadha lismi, kwa jina hili, fil qarni alawwali, katika karne ya mwanzo ile aloishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo, lakini haikujulikanwa kwa jina la tasawuf.
Ndio.
Umeelewa eh? Ka ghairihi min alulumi alukhra, kama nyinginezo katika elimu kama nyingine katika elimu nyingine. Umeelewa eh? Kwa sababu hata hiyo nahau wakati wa karne al-awwal haikujulikana kwa jina la nahau. Sawa eh?
Ndio.
Hata fiqhi haikujulikana kwa jina la nini? La fiqhi. Hata tauhidi haikujulikana kwa jina la, na bali hayakuwepo kabisa masomo kwamba watu wanakwenda darasani sasa wakati wa Mtume wanaenda kusoma fiqhi, wanakwenda kusoma tauhidi, wanakwenda kusoma nahau. Hapana. Lakini vitu hivyo vilikuwepo. Tumeelewana eh? Basi maana yake hata hii tasawuf ilifanya. Umeona mwanachuoni alivyoweza kukufahamisha ukaelewa. Wewe unaonitizama huko katika television umeelewa maana tasawuf. Yule mtu mmoja juzi nilikwambia ni jana mtu mmoja ananiambia, Walidi, wewe mtu muhimu sana wewe, lakini tatizo lako msufi, yani tatizo lako unajua elimu ya tasawuf. Jamani, tasawuf alikuwa anajua Saidina Abubakar na maswahaba wote na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
lakini haikuwa inajulikana kwa jina la sawa eh? Upo sawa sawa na network. Nakupeni mfano mwingine wa kielimu. Network, do you know? Waves, hizi waves hizi za umeme, za simu hizi. Sawa? Hii tangu dunia inaanzwa zipo. Alichokifanya mtengezaji wa simu, kaitega sasa, kaingoa chap, kakuletea humu. Lakini hakuumba mzungu wa aina yoyote network. Ukisikia network inasumbua, sio network inasumbua, mitambo ile ya kutega network ndio inasumbua. Imetetereka siku ile. Kama umeme huu. Hapo ulipozimika umeme hapa, haukuzimika umeme, umeme ulikuwepo. Mitambo iliyotega umeme kutuletea katika hizi lamp zetu ndio ilitetereka. Kwa hiyo haukuja huko. Lakini umeme Mungu kauumba min qablu, tangu zamani umeme upo. Kama maji, maji kaumba mzungu. Lakini ukifungua bombani kwako ndio alichokifanya kwenye network, alichofanya katika umeme, katika kila kitu. Maji yako koruvu, lakini katuwekea pipe na pump ina pushi kaleta ndani, na ndio network na hizi simu. Umeme nao taa na feni, unaupeleka umeme unapotaka, kwenye kamera, kwenye simu, kwenye nini unaupeleka. Lakini umeme mwenyewe Mungu, alkalau unaitwa alkahraba. Vitu vitatu hivi vya Mungu: upepo, maji, moto. Mmenielewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annasu shurakau fi thalathi, watu ni wenye kushirikiana katika mambo matatu: almau wannaru walhawa, maji, moto na hewa, anga. Ndio humo ndani unapata umeme, humo ndani unapata network, unapata kila kitu katika hadithi hiyo. Vitu hivyo mwenyewe Mungu. Elimu sasa imeendelea, wameutega network ile pale ikatengenezewa vitu, umeelewa eh? Waves zile pale ikatengenezewa vitu vinaitwa transmitter. Sawa? Kapitu unaingia majumbani.
Na ndio ilmu ya tasawuf, ndio ilmu ya tafsiri, ilmu ya tajwidi, ilmu kadha wa ulumi kullum zilikuwepo, wanachuoni wakazitega wakazipa majina. Wewe usoelewa ukoelewa kuanzia hivyo. Sasa ule msufi, msufije na wewe mwenyewe msufi. Ukikataa usufi wewe umetoka nje ya Uislamu, kwa sababu usufi unahakikisha makamu al-ihsan. Ihsan ilikuwepo min qablu. Akhbirni anil ihsan, al-ihsan an ta'budu Allah fa in lam takun tarah. Ndio tunachokisoma hapa, lakini sasa tunakipitisha katika mitambo inaitwa transmitter, sijui nini, bomba la maji tunapitisha. Ndio hiyo maana yake. Umenielewa Azhariyu? Jina lake Azhariyu. Kofia huyo ni ile. Umeelewa vizuri? Haya. Ndio anasema wa'lam, jua anna tasawufa, hii tasawufi hiyo lam yu'raf, haikujulikanwa bihadha lismi, kwa jina hili, fil qarni alawwali, katika karne ya mwanzo, kaghairihi, kama nyingineyo, minal ulumi al-ukhra, katika elimu nyingine pia nazo hazikujulikana kwa majina yao. Sawa? Walakin, lakini hii tasawuf asluhu, asili yake, yarji'u, inarudi ila maqami al-ihsani, pale katika makamu al-ihsani. Kwa hiyo ilikuwepo tasawufu fi karni al-awwal, inajulikana ala annahu maqamul alladhi huwa ahadu aqsami dini thalatha, ambayo ni moja katika mafungu ya dini matatu. Makamu ya ihsani ni mojawapo katika mafungu ya dini, nayo ni nini? Alislamu walimanu walihsan. Kwa hiyo ihsani ndio nini? Ndio tasawuf. Kwa hiyo zamani huko katika karne al-awwal ilikuwepo, inajulikana ala annahu al ilmu al-ihsan, ilmu sasa wanachuoni walivyoitengeza katika mabomba ya maji na nini, au aimatul a'yan al-arifuna birabbihimul mannan, wakaiona hii iitwe ilmu tasawuf, ilmu alqalbi, ilmu alarwahi, ilmu alasrar, ilmu ladun, lakini ile ihsani. Msalim Mtume Muhammad. Sawa? Twende.
Ndio.
Twende. Wama nisbatuhu lisairi alulumi, ina nasaba gani na elimu nyinginezo? Ina nasaba gani? Nasabu ni kitu muhimu. Wewe na huyu mna nasabu gani? Sasa mimi huyu ni shemeji yangu, na huyu ni mkwe wangu, huyu ni dadangu, huyu mbabangu, huyu ni bibi yangu, nyanyangu. Nisba sasa tunataka nasabu. Ina nasabu gani? Wama nisbatuhu lisairi ulumi, ina mnasaba gani na elimu nyinginezo? Sawa. Wa amma nisbatuhu, ndio mesioni amma nisbatuhu na ama mnasaba wake kwa ndani ndani, manake kwa nyoyo. Sawa Fakanisbatuhu lilfiqhi lidhahir, ni kama nasaba yake kwa fiqhi kwa nje. Yani anachokisema fiqhi inanasibikiana na nje. Sawa. Basi tasawuf inanasibikiana na wapi? Fiqhi inacheza na miili, kutawadha tawadha, kukoga koga. Umeelewa Fiqhi ina furudhul wudhui 6, furudhul ghusli 2, sijui furudhu swala kadha, sharti zake 18, furudhu saum. Fiqhi inacheza na nje ya mwili wetu, physical. Asante, Mungu akubariki.
Amina Rabbi.
Lakini hii tasawuf yenyewe inacheza ndani, na ukitaka kujua hiyo tizama majina yake, ndio utajua hii ilmu sio ya mchezo mchezo. Inaitwa ilmu ya nini? Ilmul batini.
Ilmu alqalbi, ilmu ladunni, ilmu alasrar. Kuna vitu vya nje humo. Kwa hiyo tasawuf yenyewe ina dili na ndani ya mwili, haitizami dhahir. Bahati mbaya binadamu wetu sisi wa kisasa wao wanaangalia madhari tu. Ala lahu al-amru wal khalq wa ala lahu al-khalq wal amru,
Ala lahu al-khalq wal amru wal amru.
al-khalq wal amru. Kwa hiyo al-khalqu fiqhi, al-amru tasawuf. Mmenielewa? Ndio ama nisbatuhu lilbatini, ama nasaba yake kwa ndani, fakanisbatul fiqhi lidhahiri, ni kama nisba ya fiqhi kwa nje. Mmenielewa eh? Lianna alfiqha, kuna kitu hapo kimezidi eh?
Ndio.
Lianna alfiqha, kwa sababu fiqhi yaqumu biislahi dhahiri, inasimamia kutengeneza nje, watasawufa na tasawuf qaimun ni yenye kusimama biislahi albatini, kutengeneza ndani, na hiyo ndo kubwa zaidi basi. Sawa. Mtume anasemaje? Idha salaha salaha aljami wa idha fasada. Hadithi inasemaje? Ndio nataka uisikie.
Wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas wa man ittaqa shubahati faqad istabra
Wa irdhihi
waqa fil haram.
waka fil harami karra'i, ndio ala likulli malikin wa inna maharimuhu.
Allahi maharimu.
Ala wa inna fil jasadi, ala wa inna fil jasadi. Na ujue katika mwili kuna kinyama. Nyama hiyo idha salahat, ikiwa chema kinyama hicho mwili wote unakuwa mwema. Wa idha fasada ala wahiyal. Kwa hiyo tasawuf inacheza na hichi kitu ambacho kikioza unaoza wote, kikiwa kizima kina mna. Sasa kati ya fiqh na tasawuf ipi bomba? Na siku zote Mwenyezi Mungu unafikiri anaangalia mwili? Inna Allaha la yanzuru ila swali. Inachezwa na nini kati ya islahi, kati ya fiqh na tasawuf? Mungu atizami mwili. Inna Allaha la yanzuru ila wala ila walakin yanzuru. Kwa hiyo Mungu anatizama nyoyo, Mungu anatizama tasawuf. Mzee kifurufuru, katengeneze moyo wako.
Mtume anasema takwa
Mtume anasema takwa, moyo ndio kwenye takwa hapo. Mzee, umeona tasawuf nafasi yake? Wewe usiopenda tasawuf, kimbilie tasawuf kuanzia sasa. Kwa hiyo tunasema acha upasito na hasadi. Tumeelewana eh? Wewe ukiamka asubuhi, bahati mbaya kama una tasawufu, unakwenda kifiki kwanza. Ukiamka asubuhi unaenda kusafisha kwenye kioo kwanza. Usharibu. Amka na moyo wako kwanza, alafu ndo mwili wako. Unaenda kutoa tongo ili watu wakuone uso wako umekuwa. Mungu aangalie hapo, ndo anauliza Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, aj'altani ahwana an-nadhirina ilaika ya ibna adama aj'altani ahwana an-nadhirina ilaika, e mwanadamu umenifanya mimi ndo sina maana katika wanaokutizama. Ahwana, unaniona mimi sina maana katika wanaokutizama. Una mafuta aina zote juu ya meza pale. Kwa hiyo mimi mbona nitengenezee moyo wangu. Haya ndo mafuta ya moyo, ilmu tasawuf. Kwa sababu Mungu yeye angalii uso, uso hata ukiwa Mungu anabali. Ndio maana katutengeneza nyuso tofauti, wengine katupa nyuso mbaya, wengine kawapa nyuso ndefu, mwingine fupi. Hebu tazama nyuso zenu hapa.
Alafu alikuwa fundi Mwenyezi Mungu, kipimo cha uso ni kimoja, watu wote kipimo ni shibri moja tu urefu, shibri moja upana, wote. Hata mkono wangu nikipima hivi cha ajabu hivyo hivyo ruhusu na kijuso chako ta. Lakini kila mtu kampa staili yake. Kuna mwingine kampa kama analia, mwingine kampa kama anacheka, mwingine kampa kama analala, mwingine Mungu sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Fa mchezo ni huyo ndo Mwenyezi Mungu bwana. Kuna mwingine yuko katikati, hujui anacheka au analia. Yaani mpaka usikie sauti za sauti ya kilio, sauti ya kicheko. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa huo uso ukiusafisha, usafishe kwa yale tuliyosema mwanzo ya da'watul madhharia. Usafishe kwa da'watul, lakini msasa wa kweli piga ndani ya moyo wako. Sawa eh? Ndio wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina, ikhlas. Wal asri innal insana illa alladhina watawasaw ikhlas. Hiyo Mungu atujalie katika ndio tasawuf. Sawa eh? Shekhe upo? Mmechoka tuemalize? Ndawasomesha mpaka kwenu. Sawa eh? Wa amma nisbatuhu lilbatini kanisbatuhu, ndio fakanisbatihi, ndio fakanisbati alfiqhi lidhahiri. Mmepajua hapo eh? Lianna alfiqha yaqumu biislahi dhahiri, kwa sababu fiqhi inasimamia kutengeneza nje, kutengeneza mwili. Watasawufa, na tasawuf qaimun, ni yenye kusimama biislahi albatini, sawa, kutengeneza ndani. Wama maudhu'u ilmi tasawufi, ni yepi maudhui ya ilmu, yani mada zake. Maudhu hapa tunasoma nini? Tunachokisoma ni kitu gani? Ndio inaitwa maudhu. Katika ilmu tasawuf kinasomwa nini? Anasema wa maudhu'uhu an-nafsu. Wa maudhu'uhu masomo yake ni nafsi. Tunaenda kuisoma nafsi sasa. Min haithu ma ya'ridu au ya'radu, in aradha ya'ridu au aridha ya'radu.
Aradha ya'ridu.
Aradha Mlango wa ngapi?
ya'ridu. Mlango wa pili.
Mlango wa pili. Aradha
ya'ridu.
Faala yafilu. Kwa hiyo wa maudhuuhu an-nafsu, na maudhui yake ni nafsi. Twenda isoma nafsi. Min haithu, katika upande wa ma ya'ridu laha, kinacho yazuki, kinayo Kiswahili hapo kinatatiza eh? Min haithu ma ya'ridu laha, katika yale yanayoizukia hiyo nafsi, katika yale yanayoizukia hiyo nafsi, minasifati, katika sifa, yani tunaenda kusoma sifa za nafsi, wal ahwali, na hali za nafsi, sawa. Lianna nafsa, kwa sababu nafsi kama nafsi, kad takunu amaratan, huwa ikawa ni yenye kuamrisha sana maovu, au lawamatan, au yenye kulaumu, au mutmainna, au yenye kutuama, au yenye kutuama ndo kutulizana. Wa ghairaha, na mengineyo, mimma dhakarahu ulamau, katika yale walioyataja wanachuoni. Sawa eh? Tunasoma na mengineyo, tutaisoma nafsi na hali zake na sifa zake na mengineyo katika yanayotajwa na wanachuoni. Jamani, nimechoka mimi leo. Sawa eh? Tutaishia hapo. Allahu wa rasuluhu Allahu wa rasuluhu Wenyewe mkafanye mtwala wa kutosha.
a'lam. a'lam.
Kiufupi hiyo tunasoma istimdadi na mabadi ya ilmu. Haya, Abdallah, twende tumalize kule. Rudi katika burda yetu, imba kidogo mlango unaofuata. Wote. Itikia wote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم، إذ قلداني ما تخشى عواقبه، كأنني بهما هدي من النعام.
اللهم صل وسلم عليه.
أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم، فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسم.
Wote.
اللهم صل وسلم عليه.
ومن يبيع آجلا منه بعاجله يبل له الغبن في بيع وفي سلم. إن آت ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم.
اللهم صل وسلم.
فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم، إن لم يكن في معادي آخذا بيدي إلا فقل يا ذلة القدم.
آخذا بيدي.
اللهم صل وسلم.
حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم. ومنذ.